Kwamba serikali ya kaunti ya Nandi kupitia idara ya kilimo na ushirika imetoa onyo kali kwa maafisa wa vyama vya ushirika wanaokaidi agizo la kuwasilisha vitabu vyao vilivyokaguliwa, ikisema kwamba watakaoshindwa kufanya hivyo hawataruhusiwa kuandaa mikutano mikuu ya mwaka AGM hadi pale ambapo uchaguzi mpya utakapofanyika. Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Kiplimo Lagat amesema hatua hiyo inalenga kuwazuia maafisa fisadi kuendelea kushikilia nyadhifa na kuhusika katika ubadhirifu wa fedha za umma. Akihutubia wanahabari mjini Kapsabet, Kiplimo Lagat amefichua kuwa idara yake tayari imeziandikia benki kutaka zisikubali maafisa hao kufanya shughuli zozote kama kutoa fedha kwa niaba ya wakulima hadi pale ambapo watakapoafikia vigezo vya sheria.
We are issuing a circular to the all cooperatives registered and operating within the county government of Nandi. And this is circular number 1 under the Directorate of Cooperatives. And it is mandatory compliance with national and county cooperative regulations and notice to non-compliant and dormant cooperatives, public verification of cooperative status. This circular serves as an official directive to all cooperatives registered and operating within the territory of Nandi County. The department has established that numerous cooperatives, including agricultural, SACCOs, investment, transport, housing, youth, women, and multipurpose societies, have failed to comply with mandatory statutory and governance requirements. And this include failure to declare and file returns, including income, assets and liabilities, failure to file audited financial statements, failure to convene AGMs as per the law and conduct elections, prolonged dormancy or inactivity contrary to the Act, illegal operating subsidiaries or illegally operating subsidiaries under the Companies Act. This exposes members to governance and financial risks and violates both county and national cooperative regulations.
We have issues the way he has raised of our members moving from one cooperative to the next cooperative and leaving the debt on the other cooperative. So we need to streamline that because it is unlawful.
Na tukitoka